Supporters of the Orange Democratic Movement Party in Kilifi County have intensified their calls for Kilifi Governor Gideon Mung'aro to be named as deputy party leader. Party members from Kilifi, Watamu and Rabai say that Mung'aro is the ideal candidate to replace former Mombasa Governor Ali Hassan Joho, who was appointed by President William Ruto as the Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy. Led by ODM Women League Chairperson Esther Kache and Rabai Kisurutani, Member of County Assembly Mai Mwadena, the supporters have vowed to continue with their campaign.
Kusimama na chama na ambaye anaweza kujua watu wote Kenya mahitaji yao katika chama na uchumi wa chama na uchumi wa Kenya, mtu ambaye yuko stable. Kwa hivyo tunaomba deputy party leader mwenyewe pamoja na the entire ODM fraternity. Hakuna mwingine ambaye anaweza kushikilia kiti hicho isipokuwa ni Gideon Maitha Mung'aro.
Tunaomba wakazi wote wa Pwani, tukianza na Mombasa, wao pia nao walipokee hili la kwamba Mheshimiwa Governor Mung'aro anaenda kuwa deputy party leader wa chama cha ODM.
Governor Mung'aro has been all the way along committed to the party and understands the party ideals. He will therefore use this experience to galvanize the party structure and position nationally, also giving room for the local players to play their politics well to enable the party to grow.
Community health promoters working in various villages within Kinna Ward, Isiolo County, have staged protests at